Kuhakikisha kila fundi anayetumia White Skim Wall Put ananufaika nayo. Tulifikia hapo kwa sababu mabosi au wale ambao wanatupa kazi sisi mafundi ujenzi hawajawahi kuishiwa pesa za material, lakini wanaishiwaga service charge ya mafundi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tulivyoona adha pamoja na changamoto hiyo kwa mafundi, tukaona basi fundi akitumia bidhaa yetu akiwa site asikose hata vocha ya kumpigia huyo huyo bosi wake kwamba material yameisha. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, zile kuponi zetu juzi kwenye amini kama miezi miwili hivi nilikuwa napitia mfumo wangu ule wa kuponi, nikiuangalia nikakuta kuna wanamama wengi wanatumia ule mfumo. Nikaanza kupiga simu moja moja na kuona kwenye mfumo wetu, wewe ni fundi? Hapana, mume wangu mimi ndio fundi, kaniachia hapa nyumbani. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nikagundua kwamba zile kuponi zetu ambazo mafundi hawa wengi wanazitumia zinatumika pia kuacha hela nyumbani, akija jioni akute chakula. Kwa hiyo tunaendelea kuona ni namna gani tija ambayo tumeileta kwenye biashara hii ya ujenzi. Navyosema leo hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, hakuna kampuni itakayoweza kuingia na biashara yake sokoni kama haina fungu ambalo limeenda kwa fundi. Hakuna. Maana yake ni nini? Fundi ana uhakika sasa kwa kila bidhaa atakayoenda kununua sokoni haimwachi bure, lazima apate chochote kitu. Na hiyo ndio tija, kwamba ifike sehemu, kwa sababu sisi wafanyabiashara tunashindana kibiashara, atakayenufaika awe ni fundi. Mheshimiwa mgeni rasmi, bidhaa nyingine tunayoizalisha ni bidhaa ambayo inaenda kushindana na zile fangasi za ukuta, unyevunyevu, sehemu yenye magadi, inaitwa Damsel, na kwenye picha ni hiyo ya blue hapo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna grout ambayo kwenye picha ni hiyo hapo. Hii ni kwa ajili ya tiles pembeni, kugundisha tiles. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna binder ambayo inamsaidia fundi kugundisha wakati wa rangi akishamaliza kuskimu ukuta wake. Lakini zaidi ya yote, Mheshimiwa mgeni rasmi, hii White Skim Wall Put inafanya kazi zote za skimming. Kwa hiyo teknolojia nyuma ya White Skim Wall Put ni mchanganyo kati ya white cement ambayo ilikuwa inatumika nje wakati wa kuskim na gypsum powder ambayo ilikuwa inatumika ndani. Kwa hiyo huu mchanganyiko unaiwezesha White Skim Wall Put kugundishia mikanda ambayo hii inawaambia mafundi leo ili waiamini pia kugundishia mikanda yao. Mchanganyiko unaotumika kubandikia mikanda na mchanganyiko unaotumika kuskimu ni vitu viwili tofauti, lakini hapo ndo teknolojia ilipo kama Mheshimiwa mgeni rasmi.
Niwashukuru na kuwapongeza sana sana. Inaongoza kampuni hii nchini kwa kusambaza bidhaa zake na zimetajwa hapo kama mlivyokuwa mkizitaja moja baada ya nyingine, hasa katika ile quiz ambayo imefanyika. Kikubwa, kampuni ina vision yake, au kwa maana nyingine wao wanaita misingi ya kampuni, na msingi mkubwa ambao wako nao ni kwa kujali mteja. Mteja kwao wanamuona ni mfalme, na amezungumzia namna wanavyomjali mteja. Na katika swala la kujali mteja, lakini anayesababisha pia waweze kusonga mbele ni wale wafanyakazi walionao ndani ya ofisi zao, ambao sisi tunasema ni rasilimali watu. Usipomjali anayefanyia kazi ndani ya ofisi yako, ukafikiri pesa ni amana zaidi, matokeo yake zile kazi haziwezi kwenda. Lakini wao katika misingi yao wamekuwa wabunifu na wagunduzi wa mambo mbalimbali, lakini kwa kumwangalia mtu karibu, lakini na kufanya kazi kama timu moja. Ukitaka kusonga mbele ni lazima uende na timu. Na tutambue sasa hivi Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeweka mambo haya bayana katika swala zima la kuyatambua makundi mbalimbali ya vijana, makundi ya wanawake, makundi ya wazee na makundi ya watu wenye ulemavu. Zimetengwa 30% za zabuni zote zinazofanyika nchini kwa ajili ya makundi haya. Na hii ni mpango mzima wa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba shughuli zinazofanyika ndani ya serikali zinayafikia na makundi mengine. Na katika mgawanyo wa 30%, vijana wamepata 10%, wenye ulemavu wametengewa 10%, wanawake wamepata 5% na wazee wamepata 5%. Kwa hiyo uone tu kwamba namna gani Mheshimiwa Rais bado ameona kundi hili linastahili kupata tenda hizo katika utaratibu, na hii iko kisheria. Na sasa hivi wizara inayohusika, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambayo inasimamiwa na Dorothy Gwajima, sasa hivi wanafuatilia halmashauri kwa halmashauri kuweza kujua hiyo 30% inawafikia walengwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.